Ugumu wa maisha haimaanishi Mungu amekuacha. Tabu zinazokupata haimaanishi Mungu hayuko pamoja na wewe. Naona kumbe kuna magumu yanaweza kutupata tuka compromise. Tunapata magumu alafu ile njia yako unaiona ngumu sana, alafu unaanza kucompromise kwa sababu ya ile njia. Kuna njia ngumu bwana. Unakuwa unaota ndoto umefanikiwa, lakini bado huna chumba, huna bajaji, huna pikipiki wala bodaboda. Unakuwa umeota, umeanza kuchimba madini, umepata dhahabu, lakini hauoni. Mungu akikuonyesha jambo, hata kama likichelewa, ipo siku litatokea. Ipo siku litatokea. Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Hakuna gumu la kumshinda yeye. Akisema jambo lipo, hata kama likichelewa, ipo siku litafika. Mungu alimbariki Abrahamu akiwa mzee wa miaka 75. Mungu akamwahidi kwamba nitakupa mtoto. Hapo katikati kulikuwa na njaa, kulikuwa na matatizo, kulikuwa na dhiki. Abrahamu akiwa na miaka almost 90, 91 akaipata hiyo ahadi. Likichelewa haimaanishi haliji. Ukipita kwenye magumu haimaanishi Mungu amekuacha. Usibadilishe wito wa Mungu hauwezi kuwa edited, huwezi kuedit kwamba nilikuwa nimeitwa kuwa mwinjilisti lakini pamekuwa pagumu niwe mama muombaji. Wito wa mtu wa Mungu hauhaririwi. Nilikuwa naona kabisa nitakuwa daktari lakini physics na chemistry imekuwa ngumu sana, nichukue art. Hapana. Mungu akikuitia jambo ana uwezo wa kuvusha, ana uwezo wa kusaidia. Ndio maana tuona wengine pamoja na kwamba unakuwa kuna ugumu lakini unasonga mbele. Mtu anaongea maneno haya maneno yale, wewe songa mbele. Wanachoongea watu kisikuzuie kwenda ulikoambiwa na Mungu kwenda. You know what I'm saying? Kuna wakati mwingine watu wanaweza kukutungia mambo ya ajabu, familia mambo ya ajabu, ndugu mambo ya ajabu, rafiki mambo ya ajabu, waheshimiwa wenzako mambo ya ajabu, lakini wewe, kila mtu ana siku yake ya kuzaliwa na kila mtu ana siku yake ya kuondoka duniani. Kila mtu ana wito wake alioitiwa na kila mtu atakwenda kutoa taarifa ya wito mbele za Bwana. Wakikuzomea, songa mbele. Wakikuvunja moyo, songa mbele. Wakikukatisha tamaa, kanyaga mafuta. Wewe upite kwenye dhiki, songa mbele. Daudi akaona kuna siku moja nitakuja kuuawa na Sauli. Akaamua kwenda kwa mfalme Akishi. Alipofika kule, basi kurudi kule kakuta watu wote wametekwa nyara, wamechukuliwa. Daudi akamwomba Mungu tena, Baba, je, niwafuate? Kumbe kule nyuma ilikuwa ni desturi yake, katika kila jambo anamwomba Mungu. Lakini kwenda kwa mfalme Akishi kumwomba Mungu, je, niwafuate? Je, nitawapata? Mungu akamwambia wafuate, utawapata na utarudisha vyote. Kwa hiyo akawafuata. Sasa mimi nataka nikuonyeshe jambo hapo kwenye kuwafuata. Unanisikia eh? Unanisikia eh? Daudi alipokuwa anawafuata sasa, ameambiwa na Mungu. Kumbuka Mungu ameambiwa na Mungu wafuate. Hapo ndipo nataka nikuonyeshe kitu afu tunamaliza. Daudi akamwomba Mungu, je, niwafuate? Nitawapata? Mungu akamwambia wafuate, utawapata na utarudisha vyote. Daudi alipokuwa anawafuata, kumbuka hajui wameelekea wapi. Alipofika njiani, kumbe hawa watu wakiwa wanakimbia maadui, kuna kijana mmoja mwenzao aliugua njiani, wakamwacha, wakaondoka. Daudi alipokuwa anafuatilia akamkuta mtu mmoja yuko njiani, akamwambia wewe vipi? Akasema mimi ni kijana Mmaleki, ni kati ya wale vijana tuliopiga ngome yako Daudi, lakini mimi niliugua nikapata matatizo, kwa hiyo wamenitupa wao wakasonga mbele. Daudi akachukua mkate akaanza kumpa. Hampi mkate kwa sababu anampenda, apate nguvu ili amuelezee adui zake wameenda wapi. Mtu unayemwacha nyuma, kuna watu watampa mkate, atawaelezea unalala saa ngapi, unaamka saa ngapi. Beba watu wote, twende mbele, tumalize wito wetu kwa jina la Yesu. Muhimu sana. Biblia inasema Daudi akampa mkate na kishada cha tini. Alipomaliza kula, Biblia inasema akapata nguvu. Daudi ndiye akamwambia Bwana, nimekupa mkate na maji na kishada cha tini, sio nakupenda. Uniambie wale Wafilisti waliopiga ngome wameelekea wapi? Kale ka kijana kenyewe kakateke advantage, akamwambia Daudi, niapie kwa Mungu wa Israeli kwamba nitakapokupeleka mpaka pale walipo hautanikabidhi mikononi mwao. Daudi akasema, ninaapa kwa jina la Bwana wa majeshi, Sitakukabidhi mikononi mwao. Kadogo kakamwambia Daudi, twende nikuonyeshe, najua kona zao zote, mahala wanalala wote, wanakula wapi, wanakunywa maji, twende. Unaanza kuona kumbe Mungu akitaka kufanya muujiza huwa anaandaa mtu mahali. Mtu anaweza kuwa dhaifu, lakini ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya muujiza wako. Hey! Woo! Kumbe Mungu, lakini Mungu amesema wafuate, utawapata, utarudisha vyote. Lakini Mungu ameandaa mtu kakijana kamoja ambako kenyewe kameugua na ugonjwa wenyewe kameshindwa kwenda, kameachwa. Kupitia huyu mtu Daudi akamlisha kile kijana, akampeleka, wananyemelea, wakafika mahali wakawakuta wale Wafilisti wanaoga, wamekaa, wanagawana nyara, hawajui ile kona waliokuja kujificha. Daudi anaweza kuijua, wana kona yao. Kakijana akamwambia wako kwenye kichaka kile. Ghafla Daudi mwana wa Yese akawatokea, piga wote, chakaza wote. Kwa hiyo kumbe Mungu anasaidia watu kupitia mtu. Kumbe kuna mtu mahali aliandaliwa na Mungu kwa ajili yako, ili akuvushe, ili akusaidie, ili akupeleke kwenye nchi ya utele. Hebu sema amen. You see, let me tell you something. Mungu anafanya kazi yeye mwenyewe. Unaona, Daudi ameambiwa na Mungu, lakini Mungu ameandaa mazingira ya kijana amkute Daudi ni mdhaifu. Kumbe kuna wakati mwingine mtu mwenye nguvu anaweza kusaidiwa na mtu dhaifu. Kama mtu hakana hata jeshi, kamechoka, akakusaidia. Mungu huwa anainua watu kupitia watu. Ehe, Daudi akarudisha familia yake, akarudisha mke wake, akarudisha watu wote, lakini kupitia huyu kijana. Nataka kila mtu anisikilize sasa. Mungu amemwita kila mtu. Kila mtu aliye hapa umeitwa na Mungu kwenye eneo fulani. Bahati mbaya watu wanawaza kuitwa na Mungu ni kuhubiri. Sio kuhubiri tu, sio kuimba tu, sio uchungaji tu. Kila jambo ulionalo. Wengine wameitwa uwalee watoto wako ili watoto wako wawe wachungaji wazuri baadaye. Unaweza ukamkuta mtu kazi yake ni kulea familia, kutunza familia, kusomesha watoto ili baadaye waje watokee watoto wenye tabia njema baadaye. Ni wito ule. Ni wito ule. Usifikiri wito lazima kuhubiri, no. Wito inaweza kuwa ni kushauri. Wito inaweza kuwa ni kufanya kazi kwenye serikali. Wito unaweza kuwa ni kufanya kazi kwenye shirika ili usaidie watu. Mungu anawaita watu. Na wewe sikiliza vizuri sasa, njia yako imenyoka hivi, lakini kuna mtu njiani ambaye utamuhitaji kwa ajili ya kuifanikisha safari yako. Yuko mtu njiani, humjui ni nani, atakuja saa ngapi, atatokea kwa sura gani. Huyu wa Daudi akatokea kwa sura ya mtu aliyechoka, anayesubiri kufa. Bila shaka na yeye pale alikuwa anasubiri, kwanza naumwa, alafu nimeachwa na bwana wangu, alafu tulikotoka tumeiba, yani mimi sina lolote lile. Anatokea Daudi. Daudi akiwa anampa kishada cha tini, yule bwana anatafakari, sijui baada ya hapo itakuwa nini. Alipopata nguvu akamuongoza Daudi. Yuko mtu aliyewekwa njiani akuongoze unakotakiwa kwenda. Yuko mtu. Niamini mimi, yuko mtu. Mungu ndivyo anavyofanya kazi. Anaweka mtu na huyu mtu akupeleke kule ambako wewe usingeweza kwenda mwenyewe. Daudi akafika na akarudisha vyote. Mchana wa leo Mungu akupe mtu atakayekuongoza kufika ile hatima uliopangiwa na Bwana ufike. Narudia tena, Mungu akupe mtu. Hatujajua mtu huyu atakuwa anaonekanaje, hatujajua atakuwa kabila gani, hatujajua atakuwa na cheo gani, hatujajua atakuwa amesoma au hajasoma, hatujajua ni mrefu au mfupi, lakini mzungu au Marekani, Mchina au Mhindi, tunajua sisi Mungu ameandaa mtu.